Sema hivi, Mungu amemtuma Musa wake ambaye ndio Yesu, na Yesu amekuja ndani ya aposto. Hali huyo Yesu aliyemo ndani ya aposto yuko na kwako. Maana yake tuna mawasiliano. Wakati Musa anapigana huko vita ya kiroho, wewe unapigana vita ya kimwili, kiuchumi. Na ndio maana mimi nitakuwepo madhabahuni nikikuombea, wewe utakuwepo sokoni mjini ukiuza biashara zako. Kila chawi atakuona kuna moto kwenye biashara, maana kuna aposto na kuombea madhabahuni. Usiache kujiungamanisha na neema ya Mungu. Na ndio maana Musa akamwambia ya kwamba Yoshua, tafuta watu utakaopigana nao, mimi sitaenda na wewe, lakini Mungu wangu nitakayekuwa nikimwomba. Of the Holy Ghost, damu ya Yesu inenayo mema, damu ya Yesu inayonena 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 mema. Naombea vizuri, nyota za kupendwa, nyota za kuolewa, nyota za kuwa na biashara. Na kuna watu wanapunga kimisi mikono yani mpaka wanaruzi. Hebu punga kabisa, ukiweka ishara ya kwamba sitafungwa kamba yoyote kwenye mikono. Endelea kuomba. Moto unaachiliwa, kila nira inaharibiwa, kila uganga unaharibiwa, kila mizimu inakamatwa, kila uchawi unaharibiwa. Napeleka moto mpaka Msoma wakuachie. Holy Ghost, fire, fire, fire! Aliye na nyota ya kuolewa kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Everybody pray. Everybody pray. Everybody pray. Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba. Apostle, endelea kuomba.
Wateketeze kwa moto walioshika pesa yako, walioshikilia uchumi, walio
Toka unyayo mpaka utosi. Jina lako limechorwa, jina lako limechorwa, oh, jina lako limechorwa, jina lako limechorwa. Ah, najua, najua jina langu limechorwa kiganjani pa Mungu. Najua, najua jina langu limechorwa. Najua, najua jina langu limechorwa, jina langu limechorwa, jina langu limechorwa. Nyanyua mikono yako juu, sema napokea uwezo wa Mungu uletao wokovu.
Pokea moto wa kuinuliwa.